Kama mnavyoona leo tumekuwa na ujio wa dada Comfort Shangali ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha Weaving Point, kikundi ambacho kilipatiwa mkopo wa shilingi milioni 38 kwenye zile asilimia 10, yani 442, asilimia 4 kina mama, 4 vijana na 2 watu wenye ulemavu. Sasa wao ni wanufaika wa huu mkopo na mkopo huu wameutumia vizuri sana. Hivi ni katika vile vikundi ambavyo halmashauri ya manispaa ya Kinondoni inajivunia kwamba vilipewa mkopo na vimeweza kuutumia mkopo huu vizuri, na wao bidhaa ambazo wanazalisha ni bidhaa hizo za nguo, wanasokota, wanafuma mataulo ambayo ni ya kisasa kabisa. Nadhani mkiyaona mataulo kama haya, ingawa bei yake ni kubwa, lakini mtu ukilinunua ukaliweka nyumbani kwako utalitumia kwa muda mrefu, na kila mtu atakayekuja atasema taulo hili umelitoa wapi? Kumbe ni made in Tanzania, made in Kinondoni, made in Bunju. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Lakini kwa kuwa wametengeneza kitu chenye mvuto na chenye uhalisi kabisa wa Mtanzania, wameweza kupata fursa ya kwenda nchini Ujerumani. Sisi halmashauri ya manispaa Kinondoni tuna uhusiano na jiji la Hamburg. Wamekwenda Hamburg, wamepata mafunzo ya namna gani wanaweza kuboresha bidhaa zao ili ziweze kuchuana na masoko ya kikanda lakini na masoko ya kimataifa. Na hiki ndiyo kitu ambacho hata rais wetu anakitaka, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu wengine wote, kwamba unapowawezesha watu kwenye mikopo kama hii, mwisho tunataka tuwe na matokeo. Matokeo ni nini? Kwanza wazalishe, kwa maana ya kutumia mkopo kuzalisha kile ambacho wamekiombea mkopo, lakini pili watafute masoko waweze kuuza na kusambaza bidhaa zao kimataifa, kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo wenzetu wamekwenda mbali. Kwa hiyo nipongeze, niwashukuru kwanza Wajerumani walioalika kule Hamburg, wametumia gharama kubwa kufika kule, lakini wamewapa mafunzo ya takriban mwezi mmoja, wamerudi na sisi tutaendelea kuwasapoti ili bidhaa zao sasa ziweze kwenda kimataifa. Hapa nchini zikubalike, lakini na kimataifa zikubalike. Na hiyo ndio ile Royal Tour. Nafikiri awamu ya pili inayokuja sasa, na watakapokuwa wamerejesha mkopo, sisi tutafikiria kuwaongezea mkopo. Mikopo hii imesitishwa kwa muda, lakini najua Mheshimiwa Rais muda wowote atatutangazia kwamba mikopo hii imerejeshwa, na itakaporejeshwa vikundi kama hivi cha Weaving Point chini ya mwenyekiti dada yangu Comfort Shangali vinatakiwa viongezewe mkopo, kwa sababu wameonyesha tija katika mkopo waliopewa awali. Tutawaongeza ili waweze kuzalisha zaidi, na kwa kuzalisha zaidi watakuwa na soko kubwa, na kwa kuwa na soko kubwa watapata kipato kikubwa zaidi. Sasa wanatoa ujumbe gani? Ujumbe ni kwamba hatutaki ubabaishaji katika mikopo. Kikundi hiki kimepewa mkopo, kimefanya, kimeweza kuonyesha kile ambacho wanafanya, na wengine wafanye kama kilivyofanya kikundi hiki. Vikifanya kama kilivyofanya kikundi hiki, tabu hii iliyojitokeza sasa hivi hata ya mikopo kuzuiwa wala isingekuwepo. Lakini sasa hivi tunatoa tunawapa watu mikopo, badala ya kwenda kufanya kile ambacho wametakiwa kufanya, hawafanyi. Wanaitumia kwa mambo mengine ama wanaipiga tu. Mwisho wa siku wanapita barabarani wakionyesha kwamba serikali haijawasaidia. Kumbe serikali imewawezesha, lakini wao kile ambacho wamewezeshwa na serikali wamekitumia kinyume na matarajio na malengo ya serikali. Kwa hiyo kikundi cha Weaving Point kimefanya yale ambayo serikali inataka wafanye. Na mimi kama meya wa halmashauri ya manispaa Kinondoni, kwa niaba ya serikali nasema tutaendelea kuwashika mkono ili waweze kufika mbali zaidi.
Kikundi chetu sisi kimeweza kufaidika kutokana na mkopo wa akina mama ambao unaitwa mkopo wa asilimia 10 unaotolewa na Mama Samia Suluhu Hassan. Tumepata huo mkopo tukaweza kufanya kazi zetu. Tumeanza 2016, lakini tumepata mwaka jana. Hizo pesa tulivyopata sisi tuliweza kununua mashine zetu na tunaendelea na kazi mpaka sasa, na tumeweza kuajiri vijana na akina mama wengine ambao hawakuweza kuendelea na masomo. Na pia vile vile huwa tunachukua vijana ambao hawakuweza kuendelea na masomo yao, tunawapeleka VETA for crash program, alafu tunawaleta tena workshop, wanaweza kufanya kazi jinsi tunavyohitaji. Mwezi wa 9 tulipata fursa ya kwenda Ujerumani kwa mafunzo ya ongoing training tukiwa kazini. Hayo mafunzo tulipata kwa mama mmoja anaitwa Ines ambaye pia ni Mjerumani.
Na tukiwa kule tuliweza kukutana na mama mwingine akiitwa Inken ambaye ni Mjerumani. Mama huyo alituuliza tumetokea wapi, tukamweleza sisi tumetokea Dar es Salaam, ni kikundi cha kina mama ambacho kinajishughulisha na useketaji. Tunatengeneza mablanketi, taulo za kuogea, tunatengeneza handbag au mikoba ya kina mama. Kwa hiyo huyo mama akatueleza kwamba kuna uhusiano kati ya jiji la Dar es Salaam na jiji la Hamburg. Na akasema huu uhusiano upo na uko chini ya ofisi ya meya na ofisi ya hapa Kinondoni. Kwa hiyo tulivyokuja akatupa salamu zake tuzilete moja kwa moja kwa meya, na sisi tumezifikisha hizi salamu kutoka Hamburg Ujerumani, tumezileta hapa. Tunashukuru sana kitu kikubwa anachokifanya meya, tumeweza kutambulika nje, tumefika, tumejieleza sisi ni Watanzania lakini wametutambua. Na pia tunamshukuru sana Mama Samia Hassan kwa kutoa hii mikopo ya asilimia 10, imetuwezesha sisi kwenda hata huko Hamburg. Hiyo ni fungu tulikuwa tumeweka, fungu la kudevelop product zetu na fungu la marketing. Hicho ni mkopo wa Mama Samia ndio umeweza kutufanya mpaka tukaenda Ujerumani sisi. Tunashukuru sana kwa mambo yote mama anayotufanyia kwa ajili ya mikopo. Naomba wakina mama wote waweze kufuatilia hii mikopo, ni mikopo inasaidia. Nashukuru sana meya, nashukuru sana Mama Samia, nashukuru ofisi yote ya Kinondoni inayoshughulikia mambo haya ya akina mama na fursa za mikopo na fursa mbalimbali za kina mama. Asanteni.